Wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi sharrafa al-anama bisahibihi al-maqam al-a'la wa kammala as-su'uda bi akrami mawludin hawa sharafan wa fadla wa sharrafa bihi al-aba'a wal-jududa mala'a al-ujudi biwujudihi adla. Hamalatuhu ummuhu Aminatu falam tajid li hamlihi alaman wala thiqala. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Bu'itha litawhid al-kalimati wa likalimati at-tauhid. Fabalagha ar-risalata wa adda al-amanata wa nasaha al-umma. Wa maha adh-dhulma wa jahada fillahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Wallahi ma khalaqa al-ilahu wa la bara basharan yura ka Muhammadin bayna al-wara. Ya sayyid al-uqala'i wa ya khayra al-wara. Ya man ataita ila al-hayati mubashshira. Wa bu'ithta fina bil-Qur'ani hadiyan wa tala'ta bil-akwani badran nayyira. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'ala an-nabiy. Ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وقوت الأرواح وغذائها صلاة دائما مستمرة إلى يوم نلقاه. Ndugu zangu wazee wa msikiti wa Bilal, nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kimya kirefu. Nakumbuka kisa cha mwanzo tulizungumzia habari za Nabii Allah Saleh katika msikiti huu, lakini kwa sababu dharura nyingi zinatokea, basi ilikuwa tufululize kila ile siku yetu ya Alhamisi kama ada, lakini mara nyingine haiwezekani. Tusogee karibu karibu inshallah, wale ambao hatuna dharura ya kusikiliza muhadhara. Idha qila lakum tafassahu fil majalis fafsahu yafsahillahu lakum. Tusogeleane karibu karibu ili tupate kusikiliza muhadhara. Leo insha Allah kuna mambo mengi ndani yake ilikuwa tuzungumze. Nakumbuka kisa cha Nabii Allah Saleh tulikimaliza, lakini pia tukazungumza kisa cha Dhul Qarnain Iskandaria. Na juzi tulikuwa msikiti wa Takwa tukamzungumza Nabii Allah Daud ibn Aisha, kifo chake na mwanawe Suleimani mwana wa Daudi. Lakini jana msikiti wa Islah kwa Mtunyungu tulipata fursa ya kukumbushana kuhusiana na masala ya ndoa. Tulizungumza ndoa kwa upana sana siku ya jana. Baadhi ya point, maana tulipumzisha visa vya mitume jana. Tulizungumzia biolojia na saikolojia ndani ya Uislamu. Tukapata kuwakumbusha wenzi wetu kina mama, tukawaambia kwamba watu watakapooana basi ni vyema mwanamke akafahamu kwamba huyu mume wangu shida yake sio tendo la ndoa tu, bali mume wangu shida yake anahitaji tendo la ndoa mara kwa mara, kwa sababu maumbile yake ndio yako hivyo. Kwa siku mwanaume anawaza tendo la ndoa mara 5 mpaka mara 7 kwa siku moja.
Lakini mwanamke anawaza tendo hilo mara 3 mpaka mara 5 kwa mwezi mzima. Na mwanaume vile vizalishi vya hisia kwake viko mara 20 zaidi ya mwanamke. Na mwanaume zikiwa hisia zake zimeshazalikana, zimejaa, anahitaji tendo la ndoa. Na atakapozuiliwa akili yake huchanganyika, basi wakati mwingine hafikirii wala hataki kujua anafanya tendo la ndoa na nani. Anaweza akalifanya na mnyama, akajichezea mikono yake, anaweza akafanya na mfanyakazi, anaweza akatoka nje ya ndoa pale atakapozuiliwa. Unajua hata maji yakija kwa kasi, ukiyazuia yatapanda ukuta. Ndio maana hakuna uchamungu zaidi ya kuoa. Hasa wanawake hawa hawayafahamu. Yeye hukukemea tu, wewe tumefanya jana na leo tena unataka? Ah, tafadhali uwe mstaarabu. Ndo nilivyo maumbile. Mwanaume hashibi tendo la ndoa, anatakiwa kufanya tendo la ndoa mara kwa mara, na mkewe hasa atambue ule mwili wake una alama nyingi ambazo yatakiwa mume wake auone mara kwa mara. Hakuna mazingira ya usiwashe taa, naona aibu, hili ni kosa. Mumewe ana enjoy na anastareheka na hukomaa akili yake, hasa pale atakapoona neema zilizokuwepo kwa mke wake, kwa sababu mwanaume kaekewa kuona. Mwanamke anaweza akakuona umekaa vibaya, umekaa uchi, na mate akatema na pembeni akatizama, hawezi kuangalia tena. Lakini mimi na wewe japo umuone chizi, utapitisha macho mara mbili tatu, unataka kuona. Picha chafu zimejaa kwenye simu, asilimia kubwa kina baba ndo wana picha chafu. Zamani watu walikuwa wakiweka vibanda vya ajabu, wanaviatika pilau, wanaangalia machafu ndani yake. Ni aghlabu ukakuta wanawake, mara nyingi unakuta kina baba wako ndani yake. Sasa amuone mke wake. Hii ndio ilikuwa unwani ya darsa ya jana katika msikiti wa Islah. Laqad istafidna faidatin tama, hakika ilitupa faida timilifu, kwa sababu yalizungumzwa mambo takriban 10 ya mwanamke na mambo ya mwanaume, kila mmoja amfanyie mwenzi wake, atekeleze haki hizo. Insha Allah siku nyingine tutakuja kuizungumzia tena ile darasa insha Allah katika msikiti huu. Leo turudi tena katika ajalatuna tarikhia, gurudumu letu la historia. Tuzungumzie mitume, na leo tumzungumzie mtume wa 15 katika mtiririko wa Qur'an, na huyu ni Nabii Allahi Musa alayhi salatu wassalam. Waislam, Nabii Musa kisa chake kimeelezwa sana ndani ya Qur'an. Akthara min 70 amakina au mawdhi'a dhukira qissa Musa fil Qur'an, au 73, sehemu zaidi ya 73 utakuta kisa hiki cha Nabii Allahi Musa kimesimuliwa. Utakikuta kimetajwa huku kwenye Suratu Baqara, kwenye Taha, kwenye Qasas, unakikuta mbele kile kile. Lakini habari ikirudiwa inachosha, lakini sio habari ya Qur'an. Qur'ani utakuta ile habari ndo mathani zenyewe, inakuja habari ile ile mbele, lakini kwa silabi nyingine, kwa utamu zaidi na kwa mafundisho zaidi. Qur'ani haichoshi, na huu ni muujiza wa Qur'an. Na hicho kisa cha Nabii Allahi Musa yanqasimu ila qismain, qissa Musa ma'a Fir'aun wa qissa Musa an qaumi. Kinagawanyika sehemu mbili kisa cha Musa. Kuna ukurasa mzima kisa cha Mtume Musa na Huyu Firaun. Na kuna kisa cha Musa na watu wake Bani Israeli wenye vituko vingi katika ulimwengu, lakini hatuwezi kuzungumza sahani zote mbili, hatutomaliza. Leo tutamzungumzia Nabii Allahi Musa, halafu darsa ijayo tutazungumzia Bani Israeli. Ndugu zangu wa Kiislamu, Nabii Allahi Musa ni mzawa katika nchi ya Masr. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimweka au alimpeleka Nabii Allahi Musa pale nchi ya Cairo, Misri. Pale Misri na historia na mitume wengi wamepita, na hata Mtume Muhammad amepita, na kisa cha Musa ndani yake kimetangaza ukubwa wa Allah Jalla Jalal. Ni nani Firaun? Mtu yoyote aliotawala Ethiopia, Uhabeshi kule, basi huitwa Najashiyu. Yoyote aliotawala Roma au Italia anaitwa Kaisar, na yoyote atakayetawala sehemu hizi mpaka China anaitwa Kisra. Bali yoyote atakayetawala pande hizi za Misri jina lake ataitwa Firaun. Kwa hiyo yule Firauni wa Musa, mafirauni hakuwa yeye peke yake, na maana ya Firauni hasa ni mkimbizi. Na Firauni wa Musa hilo si jina lake, ni lakabu yake tu, kumfahamu pia kwa haraka. Na ana jina zuri, anaitwa Walid ibn Mus'ab. Firauni wa Musa anaitwa Walid ibn Mus'ab. Hakuwa mrefu, alikuwa mtu mfupi na alikuwa mtu mnene, na hakuwa mtu mweupe, alikuwa mtu mweusi ambaye asilia yake alitokea pande za Yemen. Akaja na biashara ya matikiti pale Misri. Baada ya biashara hiyo, baadaye akawa auza sanda, auza maeneo ya kuzikia watu. Hiyo ndio ilikuwa asilia yake. Baadaye, ambapo hatutorudi nyuma sana, serikali ilimkamata kwa ubaya, lakini baadaye ikampa mamlaka na hatimaye akawa kiongozi wa nchi ya Masri. System ya uongozi wake aliifanya vibaya. Kabila lake yeye ni Mkibti na wazawa wa pale Masr ni Bani Israil. Katika Suratu Qasas Mwenyezi Mungu anasema inna fir'auna ala fil ardh wa ja'ala ahlaha shi'an yastad'ifu ta'ifatan minhum yudhabbihu abna'ahum wa yastahyi nisa'ahum innahu kana minal mufsidin. Inna fir'auna ala fil ardh, hakika ya Firaun ameleta jeur, ametafuta ukubwa katika ardhi. Wajaala ahlaha shi'an, na aliwagawa watu wake katika matabaka, wagawe upate kuwatawala. Yastad'ifu ta'ifatan minhum, alikuwa kundi kubwa akiwanyongesha miongoni mwao, na wengine akiwapa nafuu fulani fulani. Yastad'ifu ta'ifatan minhum yudhabbihu abnaahum wa yastahyi nisaahum, halafu akiwachinjia wale watoto wao wa kiume na akiwaacha watoto wa kike. Kwa nini alikuwa akifanya hivyo? Firaun alipokuwa kiongozi wa nchi ya Misri, akaanza kuwaita ndugu zake Makibiti, kila kitu kizuri akawa anawapa wao, akawafanya mabwana wakubwa, wao ndo mabosi wa kukaa mjini. Hao wenye nchi yao Bani Israeli akawafanya wadhalilifu, wao ndo wafagia barabara, ndo wapakiaji mizigo na ndo wapakuaji.
Tumeelewa sawa eh? Na hawa Bani Israeli Mwenyezi Mungu anataka kuwaonesha kidogo, kwa sababu siku zote Waislamu, siku zote mkiona pahala panafanywa dhulma, irejesheni katika haki ile dhulma. Msipoirejesha katika haki dhulma ile, basi Mwenyezi Mungu baadaye humleta dhalimu mkubwa akakusageni nyote madhalimu wadogo wadogo. Hawa Bani Israeli walikuwa wakiua mitume kila kukicha asubuhi, wanachinja mitume. Kuna kauli inasema washawahi kuua mitume wa Mwenyezi Mungu 70 kwa siku moja, wanachinja. Mwenyezi Mungu ashasema yaktuluna anbiya Allah bikhairi haqq dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun, wakiua mitume wa Allah bila ya haki, kwa uadui na madhambi, walikuwa wakifanya vitu kama hivi, wanachinja mitume, wanachinja mitume. Kwa hiyo wana udhalimu ndani ya nafsi zao. Mwisho kabisa Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala akawaletea dhalimu mkubwa. Leo tunalalamika dua hazijibiwi Waislamu, kumbe kila siku tunafanya dhulma bila kujitambua. Ndani ya ndoa mume hajui haki za mke wake. Jamani, si ndio hivyo? Hatekelezi haki za mkewe, na mke hajui haki za mume ni zipi na hazitekelezi. Alafu kila mmoja anataka haki zake kabla ya kumpa mwenziwe haki zake. Sasa wenyewe mnaishi katika dhulma, kwa sababu haki za mkeo ukiwa huzitekelezi wewe ni dhalim, na yeye mke wako hatekelezi haki zako, na yeye ni dhalima. Wama dhalamuna walakin kanu anfusahum yadhlimun, hatujawadhulumu sisi, bali nafsi zao wenyewe ndo wamedhulumu. Hawajatudhulumu sisi, bali wao nafsi zao ndo wamezidhulumu. Ina maana sasa pia ndani ya ndoa kama mnaishi kwa dhulma, dua zitajibiwa vipi? Kila mmoja ni dhalim, kila mmoja ni dhalim. Kwa hiyo wakasalitishiwa Firauni. Sasa yule Firauni alivyowagawa matabaka, akawa Bani Israeli wenye nchi yao anawatesa, anawachinjia watoto. Lakini siku miongoni mwa siku, kwa nini alianza kuchinja watoto? Bwana Mtume anasema katika hadithi ya Sayyidina Abdullah, inna fir'auna raa fil manamihi nara. Siku moja Firauni alilala katika usingizi wake akaona moto. Ule moto tati min indi Baitul Maqdis, ukawa unatokea Baitul Maqdis Palestine. Wataharuka dura alqibti walmisriyun watatruka dura bani Israil. Ule moto ukawa unaunguza nyumba za Makibti, watu wa Masri, na unaacha zile nyumba za Bani Israili. Yani kama moto una akili, unachagua. Sikilizeni sana habari ya Nabii Allahi Musa Waislamu, ina mafundisho makubwa. Akakurupuka katika usingizi wake, akawaita washauri wake ambao ni wachawi, akiwaambia laqad raaitu ruya afsa'atni, jamani, nimeota ndoto hiyo imenipa fadhaa kubwa, imenitisha, imenibabaisha. Wama tafsiru ruyaya, nini tafsiri ya hii ndoto? Walivyoikagua ndoto ni ya kweli. Ndio maana Waislamu muelewe mara nyingi arruya min Allah. Hizi ndoto mnazoziota hizi msizipuuze, ndoto zinatoka kwa Allah. Mtume ndo anasema faman raa minkum arruya yuhibbuha, mmoja wenu akiiona ndoto akaipenda, falyahmadillah, amshukuru Mwenyezi Mungu, waliyasalillahi tahqiqaha, amuombe Mungu ile ndoto ithibitishwe na Mungu ataithibitisha. Waman raa minkum arruya yakrahuha, lakini mtu akaota ndoto imetisha, haipendi, Basi avivie katika vidole vyake mara tatu, pu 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 pu. Waliyasta'idh billah fa innaha la tadhur, ajikinge kwa Allah kwa ndoto mbaya, haitomdhuru. Na mambo mengi tunaharibikiwa sisi kwa sababu ya kuzipuuza hizi ndoto. Na Muislamu hutakiwi usiote ati, hasa ukiwa mcha Mungu, zile ndoto zako zinakuwa ni za kweli kabisa. Ukiwa hueleweki eleweki, unaota unasahau, hujui ulichokiota, au huoti kabisa. Ukiwa asi, unaota ndoto za mashetani. Kwa hiyo ni haki yako, ukiiona ndoto msimulie ndugu yako wa kweli, mshukuru Allah. Ikibidi sali hata rakaa mbili za shukrani au sijidatu shukra, mtafute shekhe wako akufasirie ndoto yako. Nimeota kadha, nimeota kadha. Kuna baadhi ya ndoto wanazuoni walizifasiri. Siku moja inshallah tutakuja kuzielezea ndoto, mpaka wakasema ukiota unapaa, basi ni ishara utakuja kuwa mtu mkubwa baadaye. Wakaorodhesha ndoto nyingi sana na vitabu vingi wametoa kuhusiana na masala ya ndoto. Lakini kuna watu anaota msiba umetokea kweli, anaota kadha. Kwa hiyo vitu hivi Allah anatubariki, anatupa. Kuna maono yanatokea kwa njia nyingi sana, unaweza ukapoteza kheri zako. Kuna ndoto nyingine inakutaka upate tahadhari. Mtizame Firauni kaota ndoto ya kweli, na wale mabwana kuikagua ile ndoto wakasema, la, hii ndoto mbaya, hii ndoto hii mbaya. Na nikwambieni Waislamu, ndoto kama ni mbaya usiiseme, na kama utaisimulia basi sitafsiriwe. Ikitafsiriwa ile ndoto, lile jambo lazima litokee kweli. Sijui mnanielewa? Kwa hiyo mtu tu asiwe miidamu anajua fasiri ya ndoto akamwagika tu, aipime na ile ndoto. Juzi kuna bwana mmoja, sisimulii ndoto yake, sawa eh? Lakini niliogopa kuifasiri. Nilikuwa nikitoka kwenye khutba ya Ijumaa, basi nikachukua gari taxi Uber. Ndani ya gari lile, hapana, yule alikuwa ni dereva, lakini nikapigiwa simu na bwana mmoja akanambia, afadhali leo nimekupata, mara nyingi simu yako inakuwa bize. E bwana, mimi nimeota ndoto na ndoto yangu ni 1, 2, 3, 5, naomba unikagulie hii ndoto. Nikamwambia na kuomba muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuhifadhi na hiyo ndoto, lakini kwa ijaza yako naomba nisiifasiri hii ndoto, kwa sababu nikiifasiri itakuwa kweli. Aniambie tu, nikamwambia shauri yako, nitakwambia kweli. Kama unajua nisikuambie. Unajua binadamu sawa ameumbwa na tamaa. Binadamu ana tamaa, na hii tamaa ni asili ya baba yetu wa Adam. Kwa sababu Adam kipindi anaumbwa, alipopitiwa roho, raa thimaru janna, akaona matunda ya peponi na kile kijani chake, fashtahaha, akayatamani. Hapo roho haijafika miguuni, fathumia ilaiha, akaanza kupaparika, anataka akale matunda. We baba wewe, haya matunda utaenda kuyala vipi na kati miguu yenyewe maiti hiyo? Ndio pale Allah asema khuliqal insana min ajal, mwanadamu ameumbwa kwa pupa, anataka mambo yake yote yawe leo leo, apate kazi leo leo na mshahara leo leo, ajenge leo leo na kuoa na watoto ataka leo leo. Ikija binadamu anapupa, mwambie tu nilikuwa nakutafuta bwana, kuna jambo nitaka kuzungumza na wewe. Haya niambie, nitakwambia. Nitakutafuta japo baadaye nitakwambia. Ile baadaye ikipita na kutafuta yeye, vipi bwana? Nije wewe uniambie lile jambo, si nikwambia nitakutafuta. Akiona mnamkawiza na kuuliza kabisa, hebu niambie kwanza, la kheri au la shari? Yule bwana akanisisitiza niambie, nikamwambia hiyo ndoto yako inamaanisha Muda mchache kuanzia hivi sasa utaelekea kwa Mola wako, utakufa we. Bora usingeisema, si umeng'ang'ania? Sasa nisiseme vipi tena? Nikupe ushahidi wa Qur'ani. Nabii Allah Yusuf, Allah asema wakadhalika makkanna Yusufa fil ardi linuallimahu min ta'wilil ahadith. Yusuf tumemweka katika ardhi, tukampa uwezo wa kufasiri ndoto, ta'wilil ahadith, akawa mfasiriji mkubwa wa ndoto. Na tumeona katika suratu Yusuf, na sura hii itaimbwa sana peponi pamoja na suratu Maryam. Yusufu alivyoingia katika gereza, alivyofungwa Yusuf, fadakhala mahu, akaingia pamoja na wao, fi sijini fatayan, gerezani na vijana wawili. Wale vijana wawili, mmoja wao akamwambia Yusuf, afadhali tumefungwa na wewe ndugu yangu, mimi nimeota asir khamra, nakamua tu mvinyo, natengeneza vinywaji, nasaga vinywaji. Waqala thania, na wapili akasema inni ara, mimi nilikuwa naona ahmil fawqa ra'si khubza, nimebeba kichwani mwangu mikate takulu tairu minhu, alafu ile mikate niliyoibeba ndege wakawa wanadonyoa donyoa. Nabiina bitawilina inna naraka minal muhsinin wa huwa minal muhsinin. Hebu tupe tafsiri ya hizi ndoto Yusuf, kwa sababu wewe tunakuona ni katika watu wema. Na ni kweli Yusuf ni katika watu wema, kwa sababu watu wema unawaona hata zile nyuso zao, kweli hawa mashallah ni watu wema. Mtu akiwa mbaya na sura pia, akiwa anatenda maasi, yale maasi yote yanahubika uso. Hata ukienda kudai haki yako akikutolea macho, nini usemaje? Basi nikuja tu hapa mara moja unamuogopa. Alama ya watu wema inafutwa katika usoni mwake. Mashallah, inna naraka minal muhsinin, si tunakuona katika watu wema. Hem, tueleze maana ya ndoto. Wale vijana wawili wana kesi wale, mpaka akaletwa gerezani. Mfalme alitaka kula sumu, ikasemekana wale vijana wale walikula njama na viongozi wakubwa wamuue mfalme. Unajua mambo ya uongozi yana fitna, ndio maana kiongozi hupenda kugadiwa sana. Sasa ikaonekana wafanya kazi nyie ndio mnafanya usaliti, wote jela nyie. Sasa uchunguzi unaendelea huku nyuma. Ule uchunguzi ukagundulika yule kijana mmoja hakuhusika na ile kesi, afaa kurudishwa kazini. Ama yule mwingine yeye ndo alocheza dili la kutia sumu. Sasa wale vijana, yule mmoja anamwambia Yusuf, mimi nimeota natengeza juisi. Akaambia maana ya hii ndoto, wewe huna makosa, utarudishwa tena kazini kwa mfalme, ni mfanya kazi bora. Mashaallah, kafurahi. Na yule mwingine, hai nitafsirie na mimi. Ana hamu ya kufasiriwa, hajui ndoto yake. Anaambiwa hii naona tuiache kuifasiri. Ah, fasiri tu. Au umeshindwa? Ambia maana ya hii ndoto yako, wewe unaonekana mfalme ndio umemtilia sumu, kwa hiyo wewe utanyongwa na maiti yako itasulubishwa, itawekwa juu kama ya msalaba, itatundikwa, inaning'inia siku tatu. Ndege watakuwa wanakuja kuidonyoa, ndio ile mikate uliobeba. Wakaogopa. Sasa nimekuongopea hata sijaota hivyo, nimekuongopea sijaota hivyo. Sasa ndoto zilivyokuwa zina utaalamu wake, kama umeota ndoto ambayo ndoto hiyo ina hatari, hata kama umeongopa, ikikaguliwa lazima iwe kweli. Yule bwana anasema nimekuongopea hata sijaota wala nini kama hivyo. Ndio Yusuf asema qudhiya al-amr, hukumu ishapita. Na kweli yule akarudishwa kazini na huyu akanyongwa. Ndoto. Wewe umeota ndoto ngapi ndugu yangu Muislamu? Vipi umefuatilia ndoto? Muhimu sana.
Na ndio maana Mtume tabia yake kila kukicha asubuhi akiwakusanya masahaba, nani kaota ndoto ni ikague. Na Mtume alikuwa ni fundi wa kuikagua ndoto, akikagua akikagua, hata hii adhana, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Mnaadhini, mnajua kwamba ilikuwa ndoto. Zaidi ya sahaba watatu wameoteshwa. Sasa ndoto za mashetani hizi, ndoto, fuatilia ndoto. Na Mtume kaota ndoto nyingi akizikagua mwenyewe. Kuwa mcha Mungu wote ndoto. Lakini elimu hizi siku hizi zinaonekana kama za ushirikina, za kufasiri ndoto haya. Lakini old is gold. Lazima tupite kama kina Ibn Sirin, kama wanachuoni wa zamani wakijua mambo mengi. Hasa zama hizi ukiwa unajua mambo hayo, mashallah, Mwenyezi Mungu akakubarikia sana. Ulimwengu wa kidigitali tunaenda na wakati, kumbe ndio tunachemsha. Mimi nimeota ndoto hii, moto unaunguza nyumba za Bani Israeli. Firauni anasema, wanamtafsiria ndoto yake, wanamwambia hii ndoto, sayuladu ghulamun min bani Israil wa sayantahi mulkuka biyadi, na ufalme wako utaisha mikononi mwake, mtoto atatingisha, atakupindua Firauni. Angalia ndoto Firauni kaifuatilia, hakuipuuza. Kwa hiyo atazaliwa mtoto afu atachukua mamlaka yangu, ambia ajal. Hivyo ndo hivyo hivyo. Japokuwa sehemu nyingine wanasema wale Bani Israeli walivyokuwa wakiteswa, walikuwa wakisomeshana wenyewe mababu kwa mababu kwamba wacheni tuteswe tutakavyoteswa, lakini sayuladu ghulamun min indina wa sawfa yakunu khlas min indillah bifadlillah. Siku moja atazaliwa mtoto katika community yetu sisi wenyewe, halafu inshallah atatukomboa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Sasa wanasomeshana kwa siri, bwana leo wamenipiga bakora hawa jamaa leo. Ambia usijali, atakuja mkombozi, atakuja mkombozi. Mpaka Firauni akagundua, akapata siri, akasema kumbe hawa jamaa itikadi yao ndio hivi. Sasa ili asizaliwe huyo itakuwaje? Akashauriwa lazima achinje watoto wa kiume. Waislamu alichinja mtoto yule, anamchinja bila huruma, tena uchinjaji wa kijambazi. Angalia Allah aliposema, kana yudhabbihu abnaahum wa yastahyi nisaahum. Yudhabbihu na yadhbahu kuna tofauti. Yudhabbihu hiyo ni taukidi, tashdid, akichinja sana watoto kama ni usiku mpaka asubuhi. Ingekuwa ni kuchinja kwa upole basi ilikuwa yadhbah. Si unaona kule kwa Nabii Allah nani yule Ismail, inni ara fil manami anni adhbahuk, hakusema udhabihuka, hakutia shada. Lakini hapa yudhabihu ni uchinjaji hauna ustaarabu. Mpaka wale wenyewe Bani Israil walivyokuwa wanachinjwa, wale makibti wakamfuata Firaun, wakamwambia ni kweli unachinja ili asizaliwe yule mtoto, lakini jinsi unavyowachinja watamalizika, watakuwa hawazaani. Sasa ikiwa hawazaani, wafanyakazi tutapata wapi? Sasa mwaka huu chinja, mwaka ujao waache wazaane, usichinje. Basi mwaka wa kuacha kuchinjwa akazaliwa Saina Harun, kakake Musa. Harun ni kakake Nabii Allahi Musa, Hakupata mashakili yoyote Harun, akasalimika. Lakini mwaka wa kuchinjwa ndo akazaliwa Nabii Allahi Musa. Angalia Mungu mambo yake. Na mama yake Musa amefikia saatu makhadha wa qabilatun amamaha, muda wa ujauzito, uchungu umemkamata, na askari mpelelezi yuko mbele yake, atizamwe mama yake Musa amebeba mtoto gani. Angalia ile dhiki ya kubeba mimba hiyo, kiungulia cha miaka nenda na kurudi, kichefuchefu hakieleweki, nyumba ya taizi hataki, ataka nyumba ya udongo inaonukia nukia. Leo tena nijifungue kwa dhiki, alafu hapo hapo mtoto anachinjwa. Ikabidi mama yake Musa awe na wasiwasi mkubwa na hofu, na hofu kubwa sana, moyo wake ukakosa amani. Lakini Waislamu, Mwenyezi Mungu ni fa'alun lima yurid, anafanya anayoyataka. Ulimwengu wake wa mbinguni umetimia, hauna wasiwasi. Sasa kama nyie binadamu mna wasiwasi, ndo Mwenyezi Mungu akatoa hidayati, instruction zake, miongozo, katalogi zake. Wa auhaina ila ummi Musa an ardhi'i fa idha khifti alayhi fa alqihi fil yam la takhafi wala tahzani inna raduhu ilayk waja'iluhu minal mursalin. Allah akasema wa auhaina ila ummi Musa. Mama alivyokuwa anaogopa, anatetemeka, wasiwasi, Mwenyezi Mungu hakumtupa. Na waja wema Mungu hawatupi. Inna Allaha ma'al ladhina taqaw, Mungu yuko pamoja na wale wanaomcha. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, anayemcha Allah, Allah yuko pamoja na yeye, humpa mambo mazuri. Wa auhaina ila ummi Musa, pale pale Allah asema tukampelekea wahai mama yake Musa. Na wahai mama yake Musa aliopelekewa Waislamu, sio kwamba alikuja Jibril kuja kuzungumza na Nabii Allahi mama yake Musa, kwa sababu Jibril si ndo anayeleta wahai. Hapana, kuna daraja maalum ya Jibril kuzungumza na viumbe. Allah anasema hivi, wadhkur fil kitabi Musa innahu kana mukhlasan wa kana rasulan nabiyya وناديناه من جانب الطور الأيمن وقربناه نجيا ووهبنا له من رحمتنا أخاه هارون نبيا. واذكر في الكتاب موسى, soma kitabu cha Musa, innahu kana mukhlasa, hakuwa mukhlisan tu, kwanza kana mukhlasan, alikuwa ametakaswa Mtume Musa. Wa kana rasulan nabiyya, hapa wa kana rasulan nabiyya, alikuwa ni rasuli, alikuwa ni nabii. Walaisa kullu nabiyyin rasul bal kulla rasulan nabiyya, sio kila nabii atakuwa rasuli, bali kila alokuwa rasuli automatically anakuwa nabii, na cheo kikubwa anacho rasul, kwa sababu rasul peke yake ndo hupewa kitabu, rasul peke yake hupata wahai, rasul peke yake hutumwa kwa watu. Lakini nabii hapati wahai, anapata ilham. Tumeelewa vizuri eh? Na akiwa nabii Mungu anamtaja kama nabii, ima akiwa rasul lazima Mungu amtaje kama rasul. Wadhkur fil kitabi Idrisa innahu kana siddiqan nabiyya. Rasuli hapo hakuna. Wadhkur fil kitabi Ibrahim innahu kana siddiqan nabiyya. Tayari eh? Lakini akiwa rasul, wa inna Yunus laminal mursalin, wa inna Yunus laminal mursalin idha baka ila alfulki almashhun fasahama fakana minal mudhadhin. Yunus alikuwa rasul. Kwa hiyo hawa marasuli wako 313. Sawa jamani eh? Marasuli. Sasa wale waja wema na manabii ndio hupata ilham. Kwa hiyo auhaina ila ummi Musa, hakupata ule wahai kama wa mitume, alipata ilham katika kichwa chake. Mmenielewa jamani? Na hii inaenda mpaka kwa wadudu wema. Fa auha rabbuka ila nahl, Mwenyezi Mungu akampa wahai nyuki. Jibril naye kaja kuongea na nyuki jamani. Ilham. Ilhamu inamwambiaje nyuki? Nyumba zako ziwe katika majabali, nyumba zako ziwe katika magome ya miti, nyumba zako ziwe katika mizinga musakhara. Thumma kuli min kulli thamarat, kisha kula kila kinachofaa kula katika miti matunda.
Itatoka asali iliyokuwepo mzuri kabisa. Na nyuki hajakubali ila afuate ile amri ya Mola wake, ima kwenye mzinga, ima wapi. Fabaatha Allahu ghuraba, kisa cha Adam. Mwenyezi Mungu akamtuma kunguru kumuonesha Qabil vipi atamzika ndugu yake Habil baada ya kumuua. Tumeelewa tofauti hizi za wahai. Kwa hiyo na mama yake Musa ikaja ilham, lakini ya kweli. Wa auhaina ila ummi Musa, tukampelekea ilham mama yake Musa, tukamwambiaje? Mbele yako wapo askari hao, na wewe ndo unazaa, anardhiish, nyonyeshe mwanao ukimzaa, hata usiwaogope. Angalia Mungu mambo yake. Fa in khifti alaihi, kama utaogopa tu, fa alqihi fil yam, mdumbukize kwenye maji, kwa sababu mto Naili unapita kwenye nyumba ya kina Musa, hicho kitoto kichanga kidumbukize. Allahu akbar! Nini kitakachotokea Waislamu? Mtoto mchanga kwenye beseni tu lile unalomwogeshea, ukimwachia nini kinatokea? Anakufa, anakufa maji. Lakini Mwenyezi Mungu anamwambia mnyonyeshe, usiwaogope, na ukiwaogopa mdumbukize mtoto huyu katika maji kabisa, aende na maji. Wala takhfi wala tahzani, halafu usiogope. Jambo la mwanzo hofu, usiogope kama atakufa maji au atamchukua, wala usihuzunike kwamba na mimi nitakuwa tena sina mtoto wa kumnyonyesha, maziwa yatajaa yataniuma sana. Kwa nini usiogope, usiwe na huzuni? Inna raduhu ilaik, inna ya uhakika tutakurudishia, hata wakimchukua, hata akienda maji tutakurudishia. Na sio kwamba atarudishwa akawateja tu, wajailuhu minal mursalin, kitoto mapema tena sio minan nabiyin, atakuwa mursal mwenye daraja. Sawa jamani, wajailuhu minal mursalin, tutamfanya miongoni mwa mursalin, mitume. Na Nabii Allahi Musa ni katika ulil azmi minar rusul, katika wale mitume waliopewa majukumu makubwa, Musa iko ndani yake. Mara anaanza kujifungua, askari wakapata dharura ya kuondoka. Wanaondoka tu, anajifungua mtoto salama, mtoto wa kiume. Unajua wasiwasi wa kibinadamu huko. Akaanza kuhangaika, kamtia katika sanduku, akamweka kwenye tanuru la moto. Baadaye, Hamadi, kumbe nimemtia kwenye moto huyu, akamtoa. Ikabidi amweke kwenye boksi. Alafu nyumba yao mto Naili haukuwa mbali, ukipita karibu yao, basi akaliweka na kamba. Basi anamnyonyesha mwanaye, akimaliza anaachia lile sanduku linaondoka, amelifunga pahala ili wakija kukagua wasipate kumuona. Angalia watu walivyopitisha maisha katika mashaka. Na aya hii Waislamu ina fasaha kubwa, ina balagha ya hali ya juu. Katika aya moja fihi amrain nahyaini wa bisharatain. Aya moja ina amri mbili, ina makatazo mawili na ina bishara mbili. Amri mbili, mnyonyeshe au mtupe kisimani. Makatazo mawili, usiogope, usihuzunike. Bishara mbili, tutakurudishia, tamfanya kiongozi huyu. Kwa hiyo mama yake Musa akawa anatamaa na mtoto wake, anaendelea anamnyonyesha, anamwachia. Siku moja ile kumwachia, kamba imeenda moja kwa moja na mtoto. Ng'ombe wa maskini hazai, akizaa anazaa nini? Hamjui methali za Kiswahili? Anazaa tasa. Watu wana maneno mengi sana, lakini lisemwalo lipo, kama halipo laja. Likaondoka lile. Mabinti warembo walikuwa katika bustani ya Firaun wakienjoy na maua na nini, mara wakaniona lile sanduku, wakaliokota, kufunua ndani wanamkuta mtoto wa kiume, na wao wanataka sifa, pandisha cheo. Ehe, raha hapa, tutapanda cheo hapa, twende tumpeleke mtoto akachinjwe mbele ya Jazar Firaun. Allah asema waltaqatahu ala fir'auna liyakuna lahum aduwwan wa hazana inna Fir'auna wa Haman wa junudahuma kanu khatiin. Waltaqatahu ala Fir'aun, wakamwokota au wakalichukua watu wa Firaun, wakamwokota. Liyakuna lahum, ili huyo walomwokota awe kwa wao aduwan wa hazana. Qur'ani ina miujiza. Atakuwa adui mkubwa sana na ataleta huzni, kwa sababu atavunja ufalme wao, lakini hawajui walichobeba. Unajua Mwenyezi Mungu ana mipango. Kama mambo amekupangia pale ambapo unayakwepa ndio yanapotokea hapo hapo. Huna ujanja kwa Allah, huna ujanja kwa Allah, kusalimu amri kwa Allah. So yeye anataka yake na wewe unataka yako, na hayawi ila yale anayoyataka. Kwa hiyo ukisalimu amri atakufanyia wepesi katika yale unayoyataka. Hutaki kusalimu amri, hatakufanyia wepesi, atakupa mtihani, angalau mtihani yawe hayawi ila yake ndio yatakayokuwa. Ndio asema mwenyewe, anta turid wa ana urid wala yakunu illa ma urid fa in sallamta li al-amra fi ma uridu kafaitu kama turidu wa in lam tusallim li al-amra fi ma uridu ata'abtu kama turidu wala yakunu illa ma urid. Yako hayawi, yangu ndio yatakayokuwa tu basi, khalas. Akapelekwa mpaka nyumba ya Firaun. Firaun asema iftah tabut, fungua hilo sanduku. Malladhi fihi, mna nini? Asema ghulamun wailadun, kuna kijitoto cha kiume. Unajua alifungua nani ile sanduku? Mkewe na Firaun. Na huyu ni moja kati ya wale wanawake wanne peponi, ni Asia binti Muzahim. Huyu Asia ni mzuri wa sura, mashallah. Firauni alienda kumposa kwa yule waziri wa Misri akiwa mdogo. Babake Asia akasema, Firauni mwanangu mdogo hawezi bado mambo ya ndoa. Jamaa asema anaweza, huyu mkwe anaweza. Asema hawezi. Akasema kama hutaki nitakuua. Haya, uposaji gani? Mzee akamwambia Asia, unaona hii sura inanuka kuua ua watu tu, nenda tusalimishe balaa mwanangu. Na huyu alimuua mpaka mama Asia baadaye. Na mama Asia aliomba dua, Daraba Allahu mathalan lilladhina amanu imra'ata fir'aun idh qalat rabbi ibni li 'indaka baytan fil janna wanajjini min fir'auna wa 'amalihi wanajjini min alqaumi adh-dhalimin. Asia siku moja alikuwa akiteswa na Firauni kwa kumkanusha Firauni. Siku moja Firauni akasema, wewe utakuwaje mke wangu unaniumbua kwamba mimi si Mungu? Maana alikuwa akimtia aibu mambo mengi sana. Asia akimwona Firauni kaenda chooni anamfuata haraka haraka. Sababu mtu wa mwanzo kujenga hivi vyoo vya ndani Firauni. Waziri wake anamwambia, ambaye waziri wake ni Hamana, ambia bwana we Mungu ujue watu wanakuona. Maana alikuwa akienda kujisaidia kichakani watu wasijue kama Mungu anajisaidia. Hii tabu yote ya nini baba hii? Ambia unajua we ni Mungu, watu wanakuona, kumbe unaenda kujisaidia mbali ili usiingie vyooni. Ambia sasa nitafanyaje wasinione? Ambia jenga choo cha ndani. Kwa hiyo self contained sunna ya Firauni. Hatuikatai, si hata msikitini vipo jamani. Jambo la pili, alikuwa akiamka alfajiri mapema. Akaambia we bosi bwana, tena we Mungu unaamka asubuhi asubuhi. Ambia sasa mimi ikifika asubuhi usingizi sina, nifanyeje? Ambia we lala mapema. We lala mapema. Anajiona Mungu maskini. Sasa mama Asia alikuwa hakubali. Akimwona kaenda uani, chosi kiko ndani yake. Ambia mume wangu unajisaidia alafu unaambia watu Mungu. Ambia saa ngapi? Nimejisaidia saa ngapi? Saa ngapi? Una ushahidi? Nipite nione. Akaambia sikiliza, upite wapi? Niliumba mende. Sasa wale mende baada ya kuwatia roho Basi nikawa nimewaacha kule chooni kidogo, na ili Mungu kumpa mtihani, Asia anasema nikaangalie, ambia nenda. Akienda kutizama anakuta haja ya Firauni hawal, imebadilika, imekuwa mende, naye anasema hapa nimejiokoa hapa. Maskini alikuwa kila zile mbegu za matopetope mashelisheli akitema chooni, wanatokea wale ndege wa kuashiria upepo. Akaona hata miaka 40 hata mafua hajaugua, asema ana rabbukumul a'la, haiwezekani kabisa, mimi nitakuwa Mungu. Asia si mke wake, anamuita uridu kili firashi, Asia njoo tulale basi. Asia anasogea pale, anajilainisha kidogo kumkomba Firauni. Firauni anataka kufanya haja zake, lakini Asia asema mimi mwenyewe nataka, lakini najisikia haya kufanya mapenzi na Mwenyezi Mungu. Wewe si Mungu? Mungu mimi nafanya saa nyingine. Akaambia Mungu unafanya? Basi nimekutania, nilikuwa nakujaribu tu. Linakosa mambo yake kwa kutafuta Mungu. Sasa hii tabia ikamkera, kuambiwa na mkewe, wewe si Mungu, kwa nini unanipinga? Watu wote wananikubali. Siku moja akaamua kumuua kwa mikono yake. Ndo Asia asema rabbi ibni li indaka baitan fil janna, Mwenyezi Mungu nijengee nyumba peponi. Huyu mama ana nyumba ya thamani sana peponi. Wanajini min firauna wa amal, nikinge na Firauni na jamaa zake hawa. Dua ilikuwa makubuli, lakini mbona alimuua? Ina maana Mwenyezi Mungu kabla hajapigwa, Mwenyezi Mungu aliinyofoa ile roho yake. Ilipotolewa roho, mwili hauna maumivu tena. Ilipotolewa tu ile roho, basi wakawa wametesa mwili, lakini roho basi. Hii roho hii ndo nafsi wa Islamu, na hii roho hii inavaa tu nguo. Kuna nguo ya kwanza, kwa sababu roho asili yake ni mbinguni, alamil arwah. Kisha ikatoka pale ikaja katika tumbo la mama kuvaa nguo nyingine. Umeiona kanzu hii niloivaa? Ukitia bakora hapa nahisi sawa jamani, lakini kanzu yangu hii nikiivua, ukitia bakora nitahisi. Sasa hii ndo roho mfano wake katika mwili, sawa jamani eh? Hii ndo roho mfano wake katika mwili. Ndo maana mtu akifa tunasema marehemu ya mtu fulani, marehemu ya maiti ya Shekhe Juma ile pale. Sasa ukisema ule mwili wa Shekhe Juma au maiti ya Shekhe Juma, huyo Shekhe Juma mwenyewe kaenda wapi? Ndo katoka. Tumeelewa sawa sawa eh? Kuna wale watu wengine unamtia maiti kwenye friji huko aumia, haumii yule bwana, wala pale hayupo. Na hii miili haiendi peponi wala motoni, nafsi ndo inaondoka. Na hapo kaburini hapo kuna nchi inaitwa Barzakh, nchi nyingine wala si hapa. Tumeelewa sawa sawa? Isipokuwa mtu ambaye amehifadhi Qur'an, amehifadhi majina ya Allah, Allah atamkirimu tu, ile ardhi haito mtafuna, atabaki vile vile. Sawa jamani eh? Lakini si pale. Kuna uwanja unaitwa Barzakh. Mtume hakutuambia iko juu, iko chini, iko wapi, lakini ni maisha baada ya kufa. Na pale kuna roho za watu hawa watatu. Kule Barzakh kuna roho za watoto wadogo, kuna roho za watu wakubwa, yani waumini na makafiri. Sawa jamani eh? Sasa mfano wake mambo yako hivi. Mimi hapa nina rafiki yangu anaitwa Juma na nina rafiki yangu anaitwa Ali. Tumeelewa sawa? Sasa yule rafiki yangu Juma kafa. Sawa jamani eh? Mimi na Ali tukamzika Juma. Baada ya Ali kuondoka, Juma naye akafa, nimebaki mie sasa. Sawa eh? Sasa baadaye na mimi nakufa. Baada ya kufa nafika kule Barzakh, nakutana na Ali ambaye amekufa mwanzo kabla ya Juma. Sasa tutazungumza ya duniani. Yule bwana Ali ananiuliza, haya vipi Sheikh, mzima? Kwanza nakupongeza umeweza kuja hapa. Eh bwana we mashallah. Haya vipi wanao? Uliongeza mke? Watu wanaongea mazuri ya huku. Alhamdulillah, mashallah. Mwenyezi Mungu kakuleta huku bwana, hii ndo ulikuwa unaogopa kufa. Mambo yenyewe ndo kama hivi. Kisha ananiuliza yule bwana Juma, haya nipe salamu za ndugu yetu Ali, vipi bado anasali sali? Namwambia au usinitanie bwana. Ali huyu? Mimi namwambia mbona Ali alikufa kabla yangu?
Yule anambia usinitanie bwana, Ali hajafa bwana. Mimi namuuliza kwani hujamuona? Basi anashika kichwa, inna lillahi. Basi kadondokea pua huyo, kaenda kwa makafiri huko, kaenda kwa makafiri. Kwa hiyo kila mmoja ajitahidi akakutane na ahli yake huko. Fa amma man utiya kitabahu biyaminihi fasawfa yuhasabu hisaban yasira wa yanqalibu ila ahlihi masrura. Maona vitu hivyo, atakayepewa kitabu kwa mkono wa kulia, fasawfa yuhasabu hisaban yasira, si ni taswifu liyufidu tab'id, baadaye atahesabiwa hesabu nyepesi kabisa. Wayanqalibu ila ahlihi masrura, na atakutana na familia yake na jamaa zake masruran hamidina shakirina lillahi taala. Mwenyezi Mungu atujalie katika hao. Kuna kukutana huko na ndugu kwa furaha ya hali ya juu. Fama man utiya kitabahu waraa dhahrihi fasawfa yad'u thubura wa yasla sa'ira. Ole wako upewe kitabu nyuma ya mgongo, kinadumbukizwa hapo kwenye tumbo, kinatokea huko kwa mkono wa kushoto, hesabu yako itakuwa nzito. Ole wake yule mtu ambaye daftari lake likianza kukaguliwa kaguliwa hivi, habari yake mzito. Wayasla, sio wasaufa yasla, wayasla, muda mchache kabisa atatumbukizwa katika moto mbaya kabisa. Waislamu, Mama Asia alivyofungua sanduku la Firaun, wanasema awwalul lahdha idrak, mwanzo wa kupenda kitu siuone. Basi alivyotizama kipaji cha Nabii Allahi Musa akapenda sana, na Musa akampenda Mama Asia. Firauni akasema mtoto wa kiume, idhbahuhu bisur'a, tieni panga haraka. Waqalat imra'atu Firaun, akasema mkewe, qurratu aini li walak, aini li walak, la taqtunuhu asa an yanfa'ana au nattakhidhahu walada wa hum la yash'urun. Akasema mke wa Firauni, qurratu aini li walak, huyu mtoto ni kitulizo cha macho yangu mimi na wewe mpenzi wangu. Huyu mtoto nimempenda, sio wote ni wabaya. La taqtulu, usimuue. Asa yanfa'ana, huenda akatufaa. Ikitumika neno asa mara nyingi inakuwa kweli, na kweli Musa aliifai familia kwa sababu alisababisha imani kuu kupatikana katika moyo wa Bi Asia. Usimuue na kuomba. Lakini Firauni anasema watoto wenyewe ndo hao hawaeleweki, nimeshasema nikisema basi mchinje. Asia akasema wallahi hutomchinja, wallahi humchinji, wallahi humchinji. Unajua wanawake wana nguvu nyingi sana, kina baba jamani. Si tunasema tu wanawake ni madhaifu, lakini wana nguvu. Ndio maana wakitaka lao kwetu linakuwa. Unajua nguvu za mwanamke zikoje? Anaweza akaona hata kiungo chako cha uzazi mwanamke asiathirike, asibabaike, asitishike. Lakini mimi na wewe, ya lahu min ainaiha ma ajmala. Mara nyingi unaona yale macho yake marembo, ushakwisha kabisa. Mara nyingi unaona nywele zake ndefu zile kama za farasi, shingo yake kama twiga, wewe ushakwisha. Mara nyingi unasikia ile sauti yake mwanamke. Si mnaona pale Kariakoo mabinti wameandaliwa kuuza simu tu. Siku hizi mpaka mama ntilie wasaidizi wao watamtafuta mwanamke mrembo. Maduka ya simu wanaweka wanawake warembo, ambiwa tengeneza sauti na jirembe. Ukifika pale, karibu karibu karibu, unashangaa wala uhitaji hizo simu hizo. Wanafika, haya simu kiasi gani hizi? Hii itakuwa kiasi kadhaa kadhaa, karibu kaa kidogo hapa. Simu.
Itakuwa kiasi gani? Kwa sababu nafsi yako tayari. Sasa kwa njia hizi wanatumaliza kina mama. Basi akamvuta mumewe ndani, alipofika akamkanda kanda kidogo Firauni, akabaniwa sauti, na yale mambo ninayokunyima siku zote leo yatafanyika, unajua tena usimchinje. Eti una uhakika yatafanyika kabisa? Amma laki fa naam, amma li fala hajata la. Ajifanyia mwamba kidogo, ambia kama kwa ajili yako unamtaka Lea, lakini mimi sitaki wala nini, lakini wewe Lea, lakini si ndio ushakubali hivyo? Musa akatumiwa silaha ya mwanamke, akapona Nabii Allahi Musa, akaishi katika ile nyumba. Na wanasema watu wa historia alikuwa anakuwa kwa haraka haraka tofauti na watoto wengine, kwa na afya. Lakini Mwenyezi Mungu asema waharramna alaihi almaradhiya min qablu, Musa akaharamishiwa maziwa ya wanawake wengine, akawa hataki kunyonya, anatafuta ziwa la mamake. Kikawa kibarua tena, analia hapakaliki. Na mke wa Firauni naye kashakolea na mtoto, bwana toto lenyewe lalia hilo liache, ambia huyu nakufa naye huyu. Basi ikabidi awe mheshimiwa tokea udogoni mwake. Ikabidi waende mpaka sokoni, kila mwanamke ajaribu maziwa, atakubali maziwa ya nani, hakubali ya ng'ombe wala nani. Mama yake Musa huku aliamka akiwa farighan na wasiwasi wa hali ya juu, mpweke kwa kupoteza mtoto wake. Akawa anakaribia antubidihi kusema wazi, jamani, nimepoteza mtoto. Labda angesema angeharibu, lakini kwa Mwenyezi Mungu hakuna kuharibu, ni kutengeneza tu. Laula arrabatna ala qalbiha litakuna min almu'minin. Basi waqalat li ukhtihi kusi, akamwambia dada yake Musa, kusihi, hebu fuatilia fuatilia kama utasikia hata kachinjiwa wapi. Maskini dada yake Musa akawa anafuatilia kwa pembeni, akaona watu wapo sokoni, hebu wewe nyonyesha, wanamnyonyesha mtoto watu, akasema yule ni ndagu, akasema fabasurat bihi an junubin wa hum la yash'urun, katika sura Qasas. Akasema akawaona kwa pembeni, lakini wao hawajamjua, yeye akawajua. Aliposogea pembeni, dada yake Musa akaanza siasa, hal adullukum ala baitin yakfulunahu wa hum lahu nasihun, nikuonesheni nyumba huyu mtoto atakubali kunyonya na atalelewa humo. Watu wakashtuka, au ndo mama yake mzazi? Wakasema hebu tupeleke. Alipopelekwa kwa mama yake, akawa anapupia lile ziwa la mama yake. Mama akaambiwa twende kule ukamnyonyesha. Asema ana kazi zangu na mume wangu. Basi akawa analetewa yule mtoto, anamnyonyesha na mshahara analipwa. Allah asema faradannahu ila ummihi, tukamrejesha kwa mama yake, kaitaqarra ainuha wala tahzan, nafsi yake itulizane, asihuzunike, walitaalama, lakini atambue pia anna wa'da Allahi haqq, ahadi ya Mungu jama ni kweli. Mungu akisema jambo lazima atimize. Walakin akthara nnasi la ya'lamun, ila wengi katika watu hawatambui kwamba ahadi za Allah ni kweli. Nabii Musa katika makuzi yake, utoto wake, akitambaa hajaona cha kushika, kwa sababu Firauni alikuwa na nywele nyingi, akizibembea zile nywele mpaka anapata uchungu Firauni. Akasema huyu si ndo yule mtoto mwenyewe huyu? Nyota njema huonekana asubuhi na hata nyota mbovu huonekana asubuhi. Huyu mimi namchinja. Siku moja akachukia tukio kubwa lilifanyika, alisimama kufanya muhadhara wake Firauni. Musa naye ndo anaanza dedede hapo. Firauni amekaa kwenye kiti, anasimama kuzungumza na watu, baadaye anarudi kukaa. Musa akakivuta kile kiti, mtu mzima akadondoka chini, kiongozi mzima hapo. Akachukua panga na nini, ataka kuua. Mama Asia asema mambo ya watoto haya, watoto gani wa namna hii? Asema mpe mtihani. Akachukua baina jamri wa tamr, kala moto na tende. Akasema huyu Musa akila tende hichi kijitu kizima hiki, mimi namchinja.
Lakini akili yake ya utoto akichukua kaa la moto usoni linafanana na tende, basi nitamwacha. Na Musa sio mjinga ati kwa nini lile moto, akaifuata ile ile tende. Lakini Mwenyezi Mungu akamtuma Jibril. Sayyidina Jibril akamchukulisha kwa nguvu Musa kaa la moto baada ya tende, akalipeleka mpaka mdomoni, mpaka likauchimba ulimi wake, mpaka akawa anazungumza na kifee, akalia. Mama Asia akaambia, si unaona mambo ya watoto. Mpaka Musa falamma balagha ashuddahu wastawa, alipopata umri wa miaka, ashudda ni kuanzia umri wa miaka 37 na kuendelea. Alipofikia umri huo, atainahu hukman wa ilma wa kadhalika najzi almuhsinin, akapewa hekima, akapewa na elimu. Hekima Waislamu, elimu Waislamu, silaha za dai. Huwezi kuwa dai bila ya ilmu na bila ya hekima. Tena hekima na busara iwe mwanzo hata kabla hiyo elimu yako. Basi akawa Nabii Allahi Musa pamoja anakaa pale kwa watu wa Masri, ila anajua ndugu zangu ni Bani Israeli na hawa ni maadui zangu hawa Makibti. Basi akawa na kundi lake nje, na kama kuna pangwa jambo baya ndani anawatahadharisha mapema ndugu zake Bani Israeli, jamani, leo kuna msako, jificheni. Siku moja akapita pahala akakuta rajulaini yaktatilani, hadha min aduwi, hadha min shi'atihi wa hadha min aduwi. Akakuta huyu jamaa zake katika Bani Israeli anapigana na Mkibti mmoja. Yule bwana Nabii Allah Musa akamwita, ambia Musa, angalia jamaa wanavyotuonea ngazi za juu mpaka chini, kanikorofisha, njoo nisaidie. Musa hakutaka kumsaidia ndugu yake tu, bali akataka kuwasuluhisha wasigombane. Lakini ile anasuluhisha yule Mkipti kwa sababu ana jeuri, akaanza kumsukuma na Musa, nyie ndio wale wale tu. Akamvunjia heshima Nabii Allah Musa. Nabii Musa akaona huyu anafaa kutiwa adabu, akamtandika kibao. Wengine wasema ilikuwa ni ngumi. Fawakaza Musa dharba wahida, akampiga dharba wahida. Fawakazahu Musa faqadha alayhi, alimpiga dharba wahida, pigo moja tu, kibao kimoja tu. Lakini Nabii Allah Musa alikuwa shadid, alikuwa na nguvu. Mkono wake mmoja ilikuwa ni sawa na mikono ya watu 10. Tizama ile kofi lake litakuwaje? Alipomtandika yule bwana pale, inna lillah, ikawa sababu ya umauti wake. Ndio maana Waislamu saa nyingine kubali kuwa mjinga, usikubali tu kupigana pigana. Pengine mtu ndo siku zake zishakwisha hivyo. Siku zote anayeanza haonekani anayemalizia. Naam. Hata mkeo mmeudhiana, afadhali umwachie aende, usipende kupiga piga. Kupigana hii haina maana, ina athari kubwa. Ina athari kubwa. Lakini unampiga mtu ngumi za kichwa, pengine ana kifafa hapo akapotea, utakwenda jela. Hata kama kakutukana, hubanduki popote pale, we mwache. Basi Nabii Allahi Musa alipomtandika yule bwana aliogopa, asema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, sijawahi kuua maishani. Na kuua si jambo dogo, jambo zito sana. La haula wala. Akaanza kutubia, rabbi bima an'amta alayya falan akuna dhahiran lilmujrim. Mwenyezi Mungu, vile ulivyonineemesha kuwa na nguvu nyingi, sio muovu wa waziwazi, bahati mbaya ya Rabbi. Na bahati mbaya ipo. Alivyoua tu asema hadha min amali shaitan innahu lakum aduwwun mudhillun mubin. Hii ni kazi ya shetani, ni mpotezi kwenu nyinyi wa wazi wazi wa kiadui huyu. Akatubia, faghafara Allah, Mwenyezi Mungu alimsamehe Nabii Allah Musa. Kesho akapita mitaa ile ile Nabii Allah Musa, hey, anamkuta yule yule jamaa wa jana, leo tena anampa mtu vitasa.
Kisha ambia Musa, njoo fanya kazi yako, unaona jamaa hawa. Musa akaona hii sasa mimi nitakuwa kila siku mtu wa kuua watu, hata jana yenyewe sijalisahau. Akaambia innaka laghawiyun mubin, innaka laghawiyun mubin. Hii ni kauli ya kumkemea, wewe muovu wa wazi kabisa, jambazi wewe, una hata maana wewe, we mtata wewe, mgomvi wewe, ndo maana yake hiyo. Falamma arada an yabtisha biaduwwin lahuma, lakini akawa anataka kumsaidia pamoja, ashamkemea. Sasa yule bwana baada ya kukemewa akaona, aha, huyu jamaa ataka kunitia adabu na mimi kama jana. Akarupuka, aturidu an taqatulani kama qatalta nafsan bil ams. Sasa Musa, utaka na mimi kuja kuniua kama ulivyoua jamaa jana? Na hapo alikuwa anatafutwa mtu alouliwa jana. Huyu jamaa kupigana hey, kumbe jana kaua Musa, inna lillahi, naenda kusema. Na hapo ilikuwa ukimuua Mkibiti mmoja ni sawa sana Bani Israeli 1000, damu yao ghali. Asema mnahangaika kutafuta muuaji, Musa ndo muuaji. Musa kaua. Ikabidi Musa atafutwe, naye akiwa amekaa khaifan yatarakab. Akaja mtu mmoja askari katika Makibti, ambia innal malaa yatamiruna bika liyaktuluka fakhruju anni laka minan nasihin. Musa, unavyoniona mimi ni katika watu ambao wanakutafuta zawadi nono, au nikubebe nikupeleke saa hizi. Sasa ndugu yangu, nakuhusia toka, usiende hata nyumbani kuchukua chochote. Mimi nakupa nasaha, unatafutwa wallahi, leo utakaufe. Angalia mitume alivyokuwa na tabu. Wewe wanted popote pale, watu wameahidiwa zawadi, nchi nzima imetangazwa, Musa toka. Musa akaona kweli mambo mabaya, na Makibti walisilimu watatu tu, miongoni mwao ni huyu alomtonya Nabii Allahi Musa. Musa akatoka tilkaa Madian, pande za Madian, alitembea kwa mguu kutoka Masri mpaka Jordan. Waislamu, angalia kile kipande cha Misri mpaka Jordan, maani huko anakwenda kwa mguu, hajala siku ngapi anatembea, pori ni lake, mvua ni yake, jua ni lake. Mwenyewe asema asa an yahdiyani rabbi sawa sabil, asa huenda Mwenyezi Mungu akaniongoza njia ya sawa. Ukitumia neno asa baadaye linakuwa kweli. Kweli aliongozwa, si alikuwa mtume baadaye, mpaka akaingia nchi ya Jordan, akakaa pahala, akakuta watu wamekaa wanachota maji, wananywesha wanyama. Fihim mraataini tadhudan, kukawa kuna wanawake wawili katika watu wengi, lakini wao wamejitenga pembeni. Akawauliza wale kina dada, fama khatbukuma, mbona nyie hamchoti? Wadada wazuri wale walisema maneno ya busara. Asema sisi tuna shida ya kunywesha wanyama, baba yetu ni mtu mzima, abuna sheikhun kabir, hatuchanganyiki na wanaume sisi, adabu yetu hii. Fasaqa lahuma, kama ni maji akawachotea, kama ni wanyama akawasaidia. Sehemu kuna jiwe kubwa watu hawalitoi, kabeba peke yake. Watu walishangaa, huyu binadamu jini huyu? Kumbe ni watoto wa Sayyidina Shuaib. Lakini kuna kauli nyingine walikuwa ni watoto wa mja mwema, hawakuwa Shuaib. Tushike hii kauli, alikuwepo Shuaib kwa sababu Ibn Kathir kaelezea. Shuaib alikuwa na wivu, akawauliza mabinti zake, haya, mbona mmerudi mapema leo? Asema yupo kaka alitusaidia. Akusaidieni vipi bwana? Siku nyingine atakusaidieni, kamuiteni hapa nimlipe hela zake. Fajaat ihdahuma kanat tamshi ala istihya, akaja mmoja mdogo, kumbe ndo atakuwa mkewe, akawa anatembea kwa aibu. Unajua maana ya aibu? Mwanamke ni kutembea hatua ndogo ndogo, ule mwili wake usitingishike, watu wasiujue. Akamwambia, inna abana yad'uka liyajziyaka ajra ma saqaita lana. Kaka samani, baba anakuita ili ulipwe ulichotusaidia, kwa sababu huyu ni anatafutwa kumtoa wasiwasi.
Wakaenda mpaka nyumbani kwa Shuaib. Alipofika akamuelezea full information, mambo yote. Shuaibu anaongea na Musa, hata hawajamaliza, mtoto mmoja asema ya abati stajir, huyu baba bora akae hapa hapa umpe kazi. Shuaibu asema ehe, washaanza kutongozana njiani hapa. Fa inna khaira stajarta alqawiyyu alamin, itakuwa ni vizuri ukampa kazi mtu mwenye nguvu mwaminifu. Shuaibu asema we mtoto, haya uaminifu wake vipi? Nguvu zake umezionaje wewe? Asema basi huyu wanyama anawaweza, jinsi alivyowa control akapata maji, jinsi nguvu zake kutoa mawe kutujazia sisi maji. Hapa nilimshuhudia, ambia hilo sawa. Umemjuaje ni mwaminifu? Tizama. Akasema wakati tunakuja njiani aliniambia, binti, hii njia unaifahamu wewe, lakini sitaki utangulie mbele yangu, sitaki kuona vitu ambavyo ni haramu kwangu kuviona. Utapata wapi watu kama hawa? Kaa nyuma na sitaki unisemeshe, we niashirie tu kama ni kulia, we piga kofi kulia, mimi nitaingia. Shuaibu asema huyu mtu mwenye akasema uridu an unkihaka ihda ibnataini hatan antajurani thamaniya hijaj wa in atmamta asharan famin indik. Akasema baba, mimi nataka nikupe mke kati yao wawili, chagua unamtaka nani. Ingekuwa mimi na wewe leo umo njiani umo, haya ushaolewa, lakini wewe salama kwanza huko, mashallah, mimi mwenyewe msela tu kama wewe, hivyo hivyo mpaka huko kashapata mke kamili. Tukome hapa. Akasema lakini anamjaribu subra, nataka nikupe binti yangu mmoja kati ya hao wawili, umchague unayemtaka, lakini mpaka uchunge miaka 8. Mwenyewe alishajua huyu anakuja kunivua utume. Fa in atmamta ashara, ukitimiza miaka 10, fa min indik, hii itakuwa ni sadaka yako kwangu, wewe unaonaje? Anamjaribu, akamwambia inshallah nitatimiza miaka 10 ndio nipate mke. Angalia subra hii. Baada ya hapo kilikuwaje? Insha Allahu taala kisa hiki kizuri tutaendelea nacho inshallah wiki ijayo. Tumuombe Mwenyezi Mungu atuwafikishe tuje na tukae katika darsa, kwa sababu kuna mawili matatu tunayavuna. Au mnasemaje Waislamu? Allah atujazie katika mizani yetu ya hasanati siku ya Kiyama. Bifadlillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin wa aqimis.